Letu kuhusu maji, mnatunyanyasa mpaka sasa hii tunakinga maji ya mvua ku avoid bill, but bill yenyu iko pale pale. Unasikia upepo ikikuja imezungusha mita, na ukiangalia kweli kwa mita imesogea, Utakomplainia nani?
Ng'ombe ikipita mita inasonga.
Mita ishasogea, lazima ulipe bill, kama sivyo utakatio maji. Sisi tunauliza.
Hii bili imekuja juu, wametuwekea mita zingine hapa, zipimi maji, zinapima pressure. Hizo mita zinakimbia vibaya, sinasema ukweli, hizo mita zinaenda sasa hivi vibaya sana. Hizo mita hazipimi maji, zinapima pressure. Mimi nakwambia sasa hivi ukifungua maji afu wakaongezea pressure pale kwa gate valve yao ile main, wameongeza pressure. Sasa hii maji ukifungua hivi kidogo inamwagika. Ukienda kuangalia hiyo mita yenye wameweka inakimbia hivi kama saa.
Kwanza iko kwa huu mtu anajiita nani huyu mtu? Sakwa. Ni Sakwa, unajua sijui hata MC wangu vizuri cause sijai muona. Mimi nasikia anaitwa Sakwa ama ndio nani?
Anaitwa Sakwa.
Oh, Sakwa. Huyu mtu anaitwa Sakwa kwanza, sijui kidogo nitakuwa nimemtukana ama mtanikosoa kidogo cause kidogo wako illiterate. Inafaa kae na watu wake chini awaelezee, mimi naenda hapa mahali fulani, munalalamika kwa nini? Tukae chini tuelewane. Jili tu kukuchagua wewe, kazi yako ni kutembea na fielder, unarudi chini. Ukipanda ukiteremka unakula. Sasa hii tumbo inataka kukupasua mwili. Kesho utakapotoka tumbo unasahau sisi wenyewe tutakuwa na hizo tumbo. Inafaa
Kama mimi ninaweza afford 600. 1600 mimi nitatoa wapi? Mimi ni hustler, unaona hata sijaenda kazi, juu hata sina nguo safi ndio nimevaa black.
Tuelezee mbeleni uko unalipa how much na saa hizi unagaabika na how much yenye unalipa?
Mimi at most ingekuja mingi, na hiyo ni wakati wa holiday, wakati watoto wako nyumbani ni 900. Saa hii watoto wako shule na nalipa 1600. Watoto wanataka kuja miezi 2, si ndalipa 5000. Mimi naitwa Julia Wanjiru, mimi ni mkazi wa Kaloleni. Na nikirudi nyuma, mimi nimelelewa Kaloleni na nikaoleka hapa. Wakati tulikuwa tunakuja kuwekewa maji, walikujaga pa estate wakatuambia na tukakubaliana, na walituambia ya kwamba standing charge itakuwa 630 na tukakubali juu ilikuwa pa estate, na wakatuambia the reason as to why sisi tuko na sewer. After hapo wakapandisha maji ikaenda mpaka 800, na hiyo ni standing charge. Hakuna mtu aliulizwa, hakukukuwa na public participation. Afterwards, after kama miaka imeenda, tuliona tu watu wamekuja kubadilisha mita. Hatujui sababu, hatujui nini. Tunauliza hizi mita zimefanya nini, hawakusema. Baada ya hapo wakabadilisha na wakaenda. Mimi nilikuwa nalipa maji 800, 900. Kidogo sasa hivi kama miezi 3 hivi nimekuwa nikilipa 1600. For sure. Unaona hata ninavaa nguo nyeusi kwa sababu siwezi afford maji. Sina maji. Na sasa sisi tunaomba hao wenye wanaenda public participation social hall. Sisi walipokuja kutuambia wanatuwekea maji, walitukuta mashinani.
Kabisa.
Wakiitana huko social hall, sisi hiyo hatujui. Sisi tunakuja kusikia news baadaye. Kama ni public participation, ikuje pa estate, juu kila estate wako na shida zao.
Kabisa.
Wako na shida zao. Kama mimi ninaweza afford 600. 1600 mimi nitatoa wapi? Mimi ni hustler, unaona hata sijaenda kazi, juu hata sina nguo safi ndio nimevaa black.
Tuelezee mbeleni uko unalipa how much na saa hizi unagaabika na how much yenye unalipa?
Mimi at most ingekuja mingi, na hiyo ni wakati wa holiday, wakati watoto wako nyumbani ni 900. Saa hii watoto wako shule na nalipa 1600. Watoto wanataka kuja miezi 2, si ndalipa 5000. Mimi siwezi afford. Economy ni mbaya. Wakuje mashinani tuongee.
Ujumbe wako ni gani kwa idara ya maji?
Hata ikawezekana tukalipa ile kitambo, juu mimi nakumbuka tulikuwa tunalipaga 40 bob. Ni ukweli? Tulikuwa tunalipanga 40 bob. Sasa hii kwanza mpaka mvua inanyesha usiku na mchana. Maji inawezaje panda na mvua inanyesha? Mimi si ndio ukweli? Ni hayo tu.
Wale wanakuwakilisha kwa MCA, ujumbe wako.
Hata hao kwanza 2027 tunakutana nao. Kama hawawezi tutetea wakati tunaumia, hata kwa ground wasikuje kuomba kura, waishie wakanyage kubwa kubwa.
Naitwa Emmanuel Askoe, mimi ni mkazi wa Kivumbini. Tunalilia hii historia ya maji. Maji imeleta tabu sana. Tunalipa maji, tulipe rent, bili inakuja kubwa hata kuliko rent. Unaona?
Mabwenyenye wamejiweka kwa hii maofisi, wanataka kukula pesa peke yao. Kazi ikikuja wanaitwa public participation, wanavuruta public participation huko wakule hii pesa wakiwa peke yao, lakini hawaangalii uchumi wa wananchi. Sisi tunaumia na njia gani? Unaona, sisi wenyewe tunaumia saizi, hustle ziko chini. So sijui county government ya Nakuru ilikuja kutufinyilia sisi ama ilikuja kutusaidia. Jili kama ni kutusaidia, inafaa wanaita watu wanatuambia tunataka kufanya 1 2 3. Sisi ndio tuliwachagua, si hao ndio walituchagua, sisi ndio tuliwachagua. Na ukichaguliwa, enda kwa ofisi ufanye kitu yenye imekupeleka, usiende kuangalia tumbo yako. Kesho utakapotolewa hapo, wewe ukiingia kwa hiyo kiatu, utavaa hiyo kiatu yenye sisi tuko nayo. Lazima pia ujiangalie, ujukumike kama wengine. Ama watoto wako utakuwa unazaa watoto pia nao wanakuwa ma MCA, wanakuwa magavana. Unaona, lazima tuangalie pia maisha ya kesho, tusiishi leo, tuishi pia mpaka kesho. Na kama sio hivyo, watupee ruhusa watu wanawasco wakikuja kukata maji tuwanyoroshe. Tutawatandika, tumobilize wapi?
Yani hapo inafika. Ni hapo.
Mahali penye tunafikia tutawatandika.
Hapo. Hapo.
Tukisema tutakuwa tunawabembeleza hapa, hakuna mama ya mtu. Sisi wote ni wanaume, sisi wote ni Wakenya, tunaumia. Na hii kumi yenye tunaenda tukiumia hatutafurahia. Cause mimi mtu atakuja kushika hivi mita, natoa nyundo, mtanikujia huko ndani. Jili tutafanya kesi moja ya kukatiwa maji, mrudishe maji venye ilikuwa, muitishe public participation, tukae chini tukubaliane. Lakini utanipandishia maji rate wakati sijui nini nalipa. Kwa hayo tu.
Maybe unaweza tuambia ulikuwa unalipa how much na saa hizi unagharamika na how much?
Maji nilikuwa nalipa 150. Saizi nalipa 780. Na hiyo ni maji ya kushare kwa ploti. Si ati niko na ploti yangu mimi Nakuru. Niko na ploti Western, si Nakuru. So kidogo tunaumia na haifai kuwaki hivi.
Ujumbe wako kwa viongozi wenye wanakuwakilisha?
Ujumbe wangu kwanza iko kwa huu mtu anajiita nani huyu mtu?
Sakwa.
Sakwa. Ni Sakwa, unajua sijui hata MC wangu vizuri cause sijai muona. Mimi nasikia anaitwa Sakwa ama ndio nani?
Anaitwa Sakwa.
Oh, Sakwa. Huyu mtu anaitwa Sakwa kwanza, sijui kidogo nitakuwa nimemtukana ama mtanikosoa kidogo cause kidogo wako illiterate. Inafaa kae na watu wake chini awaelezee. Mimi naenda hapa mahali fulani, munalalamika kwa nini? Tukae chini tuelewane. Jili tu kukuchagua wewe, kazi yako ni kutembea na fielder, unarudi chini. Ukipanda ukiteremka unakula. Sasa hii tumbo inataka kukupasua mwili. Kesho utakapotoka tumbo unasahau sisi wenyewe tutakuwa na hizo tumbo. Inafaa tuangalie sisi jili tulikuchagua kutuwakilisha sisi, sio kujiakilisha wewe na watu wako kukula kwa tumbo yako. Tulikuwa tunachagua county government kutoka kwa MCA mpaka kwa governor, tukijua tumepata watu watenda kazi, si ni kweli? Tukifika mahali penye sasa governor yeye ako na mabwenyenye, MCA ako na mabwenyenye, mbunge ako na mabwenyenye, haistahili hivyo. Kidogo inastahili anakuja anakaa na watu chini, anawaelezea watu, wanamuelezea shida zake. Na kama hatakubali kuelezewa shida za watu, anataka nani awaelezee shida zake? Dogi ama ng'ombe hizi zenye tumefuga kwa estate ndio zitakuwa zinamuelezea shida. Sisi tunaumia. Barabara ndio imetujengea hapa kwanza, haina bump. Wakuja waweke barabara hapa Makuti bump. Hiyo nimewafikishia haraka haraka.
Haya, ukimalizia tuambie ujumbe wako kwa nini? Kwa idara ya maji.
Idara ya maji kidogo naona inafaa wako warudishe tu kwa county government venye ilikuwa kwa Kanjo, watoke jili hawajui kazi yao. Hiyo tu peke yake.
Sababu sasa hatua ambayo mtaichukua itakuwa ipi?
Hatua tutaichukua itakuwa kuwakimbiza huko, watakuwa wanakuja kusoma mita zetu. Jili watakuwa wanasoma mita wanaenda kutupandishia bill. Wakuwe ready kwa vita sasa. Wameamusha vita.
Sawa. Ongea tu, wewe ongea tu.
Okay, sisi tunataka kuongelea kuhusu maji. Tulipandishiwa maji na maji inakuja bili kubwa sana. Unakuta mtu kama mimi tuko watatu na watoto wako shule, nashinda peke yangu the whole day. Maji nafungulia kadogo, but bili yenye nakukujia hata huwezi manage kulipa. Na watu waliitwa Menengai, tukaandikwa majina mpaka mita za maji, tukadhania tunaenda kusaidika, tukasikia kuna watu walienda na story ya maji na story kaisha, wakaongea vile waliongea na wakamalizana. So si hatujui kulienda aje. So si tunaongelea tu kuhusu maji, mnatunyanyasa mpaka sasa hii tunakinga maji ya mvua ku avoid bill, but bill yenyu iko pale pale. Unasikia upepo ikikuja imezungusha mita, na ukiangalia kweli kwa mita imesogea, utakomplainia nani?
Ng'ombe ikipita mita inasonga.
Mita ishasogea, lazima ulipe bill, kama sivyo utakatio maji. Sisi tunauliza hii Kenya tunaelekea wapi?
Ama tunaenda wapi? Kila kitu tunalia.
Choo hatuwezi flush mpaka choo. Tulifunga mpaka flush sababu ya maji.
Wengine wako mpaka na mashini za kufua, imebidi wafunike, wafue na mkono. Kwa nini mnatunyanyasa na mali zetu?
Na maji wanashinda wamefunga funga.
Na maji kama saa hizi kuanzia asubuhi hatuna maji, tumekaa tu, ndio maana tuko hata hapa kwa media, choo zimeblock.
Saizi hata hakuna maji. Hatuna maji. Tumechoka.
Kwa hivyo tunaomba usaidizi na Sakwa mali wiko, usikie kilio chetu Sakwa. Ukifika huko unaenda unatutetea, sababu unatuhitaji na sisi tunakuhitaji.
Si kwenda kula kukaa.
Kwa hivyo lia na sisi, sisi ndo wako saa hii. Kabla hao wengine wajitokeze, wewe ndo tunakuhitaji. Kwa hivyo.
Okay, kwa majina naitwa Fred Orien. Mimi ni youth representative hapa Nakuru County. Na hii issue ya maji imekuwa ikitusumbua sana. Watu wanalalamika maji inapandishwa, au watu wanapandisha maji na errors mingi sana. Tumeenda kuwatafuta kwa maofisi, wanajitoa kwa ofisi, wanatoroka, wanakimbia, hawataki tu juu tutauliza maswali zenye hata hawawezi jibu, sababu hawana transparency kwa hii maneno ya maji. Sasa kama saa hii unaangalia hizi tariff changes huwa zinabadilika after every 6 years, but 2022 kulikuwa na hii tariff changes ya maji, wakafanya tariff changes, wakabadilisha hizo mabei za maji. Tena 2025, hii 2025 May 1 kulikuwa na public participation, walienda kufanyia Nakuru West, walihepa huku hapa mahali tunafanyia, wakaenda huko Nakuru West ndo tusifike huko hiyo public participation, walikuwa wanaenda kupitisha maneno yote ya maji. So kuna macharges zingine mingi wametuwekea, wataki tuwa question mpaka tunashindwa. Nani atatusaidia sisi kama watu wa Nakuru? Ukiangalia hizi kaunti zingine bei ya maji ni cheap sana, lakini hapa Nakuru hii Nakuru County maji iko juu kabisa. Wametubadilishia tariff. Huku kwingine hizo tariff zilikataliwa, hapa Nakuru wataki tukatae, wanatulazimishia hizo tariff zao za maji, na hizo tariff zinatuumiza kabisa. Hapo mbeleni kutoka 2020, kutoka 2014 tumekuwa tukijiwekea maji sisi wenyewe, tunagharamia kila kitu, na kulikuwa na standing charges. Hiyo standing charges tulikuwa tunanyang'anywa, hiyo pesa ilikuwa ya uwizi, sababu hiyo pesa haina transparency ndani yake. Standing charges ni ya nini? Sisi wenyewe tumejiwekea maji, tumejiletea fundi amekuja aka fixed maji, kila mtu yuko na mita yake na tumelipia kila kitu, na bado wanatukata bado hiyo standing charges. Hiyo pesa ni haramu sana. Kutoka 2014 mpaka hii May 1 ndio wamekuja wakasema tu wametoa, na bado hata mpaka sasa hivi hawajatoa, sababu wametoa hiyo standing charges wakatuwekea sanitation levy saa hii ndio yenye tunalipia saa hii. Hiyo sanitation levy wanatuambia ati ni pesa ya watu wenye wako na sewer line. Ati kwa wale watu wenye hawana sewer line na huko nje, hii pesa yenye sisi tunachanga hapa, hii sanitation levy tunakatwa 30% of ile bill yenye tuko nayo inaenda kwa sanitation levy. Hiyo pesa wanaenda kuweka, wataenda kuweka hizo sewer line mali hakuna. Sasa tunaona hiyo ni haramu bado, sababu wanafaa watuambie tunataka kuwakata pesa fulani, wafai kutukata pesa. Hawa wanaangalia tumbo zao. Sasa hivi wanatukata hii sanitation levy, wanatukata hii pesa inaenda wapi? Sasa hii bili imekuja juu, wametuwekea mita zingine hapa, zipimi maji, zinapima pressure. Hizo mita zinakimbia vibaya. Sinasema ukweli, hizo mita zinaenda sasa hivi vibaya sana. Hizo mita hazipimi maji, zinapima pressure. Mimi nakwambia sasa hivi ukifungua maji afu wakaongezea pressure pale kwa gate valve yao ile main, wameongeza pressure. Sasa hii maji ukifungua hivi kidogo inamwagika. Ukienda kuangalia hiyo mita yenye wameweka inakimbia hivi kama saa. Standing charges bado tena wamekuwa wakitukata all along. Hiyo pesa imekuwa ikienda wapi? Hawaongelei hiyo maneno. Sasa hivi wanatuambia wametoa. Sasa mimi nakwambia inahesabu inaenda. So na bado tena tunalipia tena hii sewer, hii tunalipia tena hii sewer line. Tunakatwa bado tena hiyo. Haya, bili yetu ya kawaida one unit ilikuwa 66 shillings. Sasa hii imepandishwa mpaka 100. Hiyo ni mwenye anatumia unit moja mpaka unit 6. Kutoka kwa unit 7 mpaka 20. Tena huyo mtu tena amepandishwa, ameingizwa klasi ya 125 bob. Analipia unit hiyo pesa. Na yenyewe tunatumia unit mingi. Mimi kama mimi natumia unit 8. So mimi niko hiyo klasi hiyo ingine. Unakuta maji nalipa kitu kama 1000, saa zingine 1200, saa zingine 1500. Na unakuta niko peke yangu kwa nyumba. Hiyo si ni haramu? Sasa hivi hao watu wana Wasco ni wezi. Sisi tunataka mbeleni tulikuwa tunalipa cheap sana.
Mbeleni ulikuwa unalipa how much?
Mimi nilikuwa nalipa 150, 180. Lakini wakati kulikuwa na standing charges yao, kulikuwa na standing charges. So walikuwa wameweka unalipa bill 404 kama una sewer line. Na hao wenye wako na sewer line walikuwa wanalipa 670. Utumie maji usitumie, hata kama huko uko si umelazwa, umefunga nyumba yako miezi 3 hujawahi kuona kuaga umelazwa PGH. Ukirudi we jua deni yako imepile. We hesabu kila mwezi unatoa 670 na hiyo maji hujatumia. Hiyo si ni wizi?
Ni wizi.
Saa hizi maji imeshoot kabisa. Saa hizi kwanza hizi mita zenye wameweka hawakuleta public participation, wao walikuja tu waka install hizi mita mpya mpya. Saa hizi mita zinakimbia na hawataki kuuliza swali yoyote. Tunauliza mlitumia criteria gani kutuwekea hizi mita? Juu lazima mngetuuliza kwanza. Nyinyi mnakuja mnatuwekea mita, maji inaenda juu. Sasa hivi watu wanalipa maji 1500, 2000, 3000. Na watu wana makazi. Ukiangalia huku hawa residents hawana makazi. Tunaishi maisha zingine mbaya sana man. Tumefinyiliwa na kila kitu. Bado tena sasa maji kila mtu anafaa kuaccess. Lakini wanashindaga huku hivi na mapipe range wakitufungia maji. Hata sasa nimekutana nao kama waine hapa. Wako na mapipe range ni maji wanatufungia. Tuna pesa ya kulipa maji juu maji iko juu sana. Maji imeshinda mpaka bei ya chakula hapa tena saa hii.
Labda pengine mna barua ambayo kwamba mmefikisha kwenye afisi za Nawasco?
Tumefikisha barua mingi sana. Hao walifikisha hii barua kwa ofisi ya Nawasco. Na mimi nikafikisha barua na nimefikisha barua mara tatu. Huwa wa respond. So mpaka mimi mwenyewe nikajipeleka pale, nimekuwa na MD, nimeongea na MD. MD namuuliza maswali mpaka ananiambia hapana, hizo question mazee, mimi hii ofisi yangu haiwezi answer, haiko able kuanswer hizo question, ni mzito sana. Sasa tunashindwa, tutauliza nani kama MD mwenyewe amejitoa? Mpaka tunashindwa. Sasa hao ma MCA nao pia wamelala. Hii maneno ya maji wanaona vile tunalipa maji bei kali, tunahangaika nayo kuliko emotion wapeleke kwa ile assembly yao. Lakini sasa hao hawawezi fanya hiyo, hao wanaangalia matumbo zao na huko utakutana nao na magari na huko wanakula tu nyama na huko kwa wadosi. Hawatuangalii saa hii. Maneno zote saa hii wametuachia sisi tujipiganie sisi wenyewe. Sasa watu wa Nawasco sisi tunawaomba hivi. Kama hii maneno ya maji hawatashukisha hii maji na njia zote, waondoke, maji rudi kwa county government kama pale zamani. Juu mimi nilikuwa na MD.
Mtaa gani mnalalamikia mtaa?
Sisi tunalalamikia ni Kivumbini ward. Tunalalamikia hii maji sana, juu wenyewe maji tunatumia. Na watu wanalipa maji juu sana. Hapa mwenye analipa maji pesa kidogo sana, labda 500, na hiyo ni bahati yako. Hiyo ni bahati, unaambia Mungu wenyewe asante. Juu hapa maji tunalipa bei kali sana. Saa zingine bili inakuja 25, saa zingine mimi yangu ilikuwa inakuja 18 na mimi niko peke yangu kwa nyumba 1800. Mimi mpaka nashindwa kwani niko na mashine ya car wash kwa nyumba. Tena hao watu wenye huwa wanasoma hizi mabili hizi mamita hizi. Wakishagundua wewe ufuatiliangi, watakuwa nakuwekea bill abnormal. Sijui wanaenda tena wanarudi wanapewa hiyo pesa yenye umelipa ama nini inaendelea. Juu mtu anaweza kuja hapo kwa nyumba asome aende huko. Wewe unaangalia bili yako ati ni 1700 na uko peke yako kwa nyumba. Na ushindi hata kwa nyumba mpaka sasa unashindwa. Kwani nini inaendelea hapa hivi? So hawa watu ni kama kuna magame zenye wanatuchezeaga hapa. Juu hawezi kuwa wanatuhepa bure. Wanatuhepa na sababu na tutasumbuana nao.
Labda pengine kuna viongozi wa mtaa ambao wamehusika katika mambo haya wakati public participation ilikuwa inafanyika. Maanake ulitaja kuna wakati kulikuwa na public participation.
Hiyo public participation ilikuwa, tunasikia ilikuwa na hawakukuja kutuambia, hawakutangaza, ilifichwa. Walienda kuifanyia huko Oleken huko Nakuru West, walienda kuificha kwa 5 star hotel, wakaenda kufanya hiyo public participation, hawakutuhusisha ndani sababu
Beba mabwenyenye wakaenda. Walibeba mabwenyenye.
sasa hiyo public participation walibeba watu wakaenda kufanyia huko, watu wenye wanakuwaga kwa hiyo bodi ya Nawasco. Lakini sisi hawakutuhusisha, hawakutangaza, hawakubandika hata maposta. Sisi tunasikia tu public participation ilikuwa 2 days ago, tunashindwa wapi, wajatangaza, wajatuambia. Juu hawakutaka tupinge hii kitu, wanalazimisha tu hii system yao iflow. Sasa ukiangalia hizi kaunti zingine, hii implementation yenye imefanywa mpya ya hii maji ya Nawasco, huko kwingine haijafanywa. Ni hapa ndio wametuletea hii nini zao, hii tarifu yao hii mpya, na ni mbaya, inatuumiza.